Nakuru katika eneo la Naivasha wamelalamikia kupunguzwa kwa mapato yao katika siku za hivi karibuni. Hayo yanajiri huku serikali ya kaunti ya Nakuru ikiwa inatarajiwa kujenga soko la kaunti kuuzia samaki katika eneo hilo. Willy Dennis Njiru ni mwanahabari wetu katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Hii ni barabara kuu yenye shughuli nyingi inaunganisha mji wa Naivasha na jiji la Nairobi. Wingi wa magari hapa ukiwa fursa mwafaka kwa vijana wengi katika eneo hili la Kayole na Laini vile vile kujipatia pato kwa mauzo ya samaki. Samaki wanaopatikana katika ziwa Naivasha lililoko karibu.
Hii kazi nimeianza juzi, penye nimefanya kidato cha nne, kutafuta kazi kwa uhaba wa kazi, masomo kuendelea ikawa ni shida kiasi, lakini nikaona ni vizuri nifanye kitu, nikaona nikuje huku nianze biashara ya kuuza samaki. Kwa saa hizi tuko na changamoto juu ya hivi kuko na vumbi nini, corona. Sasa tunakuwa tuna changamoto kuuza samaki, lakini hatukosi kuuza mbili tatu, tunaweza kujikimu kimaisha.
Matuta haya kwenye maeneo yote mawili ambao kusudiwa kupunguza kasi ya magari yakiwa faida kwao kwa kuwa wengi wa wateja wao ni wasafiri.
Samaki kule zinaenda zinakosa, tunauzia bei kali. Tutakuwa na mashida mingi sana sasa hapa, tunasumbuka. Sasa kama tungejengewa pale, zile soko tulikuwa tunajengewa tutafurahia. Tuweze kuuza hizi samaki poa.
La haula, sadfa ikiwa kupoteza pato kutoka kwa baadhi yao.
Sasa leo kuna customer amekuja hapa nikauza samaki mbili. Tulikuwa na jamaa fulani hapa. Tukamtumia samaki za 1200. Badala tume pesa, akatuonesha message ikasoma jina. Akarudi sasa akaingia kwa gari akaenda. Sisi kuangalia kwa simu pesa haikufika. Ametuiba shilingi 1200.
Kunyang'anywa bana. Mimi juzi nimetumiwa pesa alafu mtu hakutuma zote. Sasa kabla ni notice pesa haijaingia ashaenda juu sometimes inakuwa challenge kulipwa na M-Pesa. Kuna mtu anaweza kulipa alafu atume message kwa 254 anataka kureverse pesa. Safaricom wanaanza kupigia.
Serikali ya kaunti ya Nakuru imeshanunua kipande cha ardhi katika eneo la Laini kinachonuiwa kujengwa soko la samaki na huenda kitakuwa nafuu zaidi kwa wengi wa wanabiashara hawa kwa siku za halafu.
Kila mtu na bei yake, mimi bei yangu, ndugu yangu bei yake. Tukishafika pale kwa gari, mteja akisimama, kila mtu na bei yake. Juu unajaribu uone kama samaki yako utauza ili upate kitu, lakini mkiweza kuwa kwa soko bei ni moja. Sasa uamuzi ni wa mteja, atanunulia nani, atawacha nani, juu haezi nunulia kila mtu.
Changamoto likiwa kila mwomba ngoma huvuta upande wake kila mteja anaposimama ili kuagiza samaki hawa.
Nimeshawahi kununua mara nne kadhaa hivi. Samaki yao ziko sawa. Napenda kununua huko.
Bila shaka biashara hii wafaa wawili, kwani humwondolea mnunuzi muda mwingi wa kuzuru ziwa Naivasha ili kuwapata samaki na kutoa nafasi ya pato kwa anayeuza. Lililosalia sasa ni upanuzi wa biashara hii kupitia ujenzi wa soko maalum. Nikiripotia TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Namna tukiondoka Naivasha na kuelekea Bungoma ni kwa wawakilishi wadi kutoka eneo bunge ama kutoka bunge.